Ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Ni kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa kwenye magazeti ya michezo hii siku ya leo. Kubwa zaidi ni wananchi Yanga wameendeleza pale walipoishia, ambapo siku ya jana tumeshuhudia wananchi Yanga wakipata ushindi dhidi ya Ihefu FC. Lakini kwingineko, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nao wanasema wana jambo lao zito kweli kweli. Ni jambo gani hilo? Endelea kusalia nasi Swahili Sports, tunakuletea habari zote za michezo pamoja na burudani ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya hii siku ya leo. Lakini nikukaribisha kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi moja kwa moja utakuwa ni mtu wetu wa nguvu na utakuwa ukipata taarifa zote za michezo pamoja na burudani kwa wakati mwafaka kabisa. Lakini kwingineko ni kuhusiana na suala la Feitoto, wapi anaelekea, kwa nini bado hajajiunga na wananchi Yanga? Basi endelea kusalia nasi, magazeti ya hii siku ya leo yameweza kuweka hilo suala wazi kabisa. Lakini pia hapo siku ya jana Fiston Kalala Mayele ameweza kufikisha bao lake la 15 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuwachapa Ihefu FC mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wenyewe wanasema ya kwamba ulikuwa ni mchezo wa kulipiza kisasi mara baada ya kupoteza mchezo wao raundi ya kwanza dhidi ya Ihefu FC pale Highland Estate jijini Mbeya. Nikukaribisha na bila kupoteza wakati, hii siku ya leo na gazeti la Mwana Sports pamoja na gazeti la Sports Extra, bila kusahau gazeti Nipashe. Yote haya yameweza kusheheni habari zote za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwana Sports leo wenyewe limeanza kwa kusema umafia wa Yanga dakika za mwisho ya sajili jembe usiku, Mayele au wa Musonda mambo ni freshi, lakini Baleke na Sawa Dogo watanoga sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Msuva afichua series la soka kutokea nchini Saudi Arabia. Lakini kwa heri Makambo haikuwa riziki ya Yanga. Huyu ni Heritier Ebeneza Makambo ambaye rasmi kabisa ameondolewa kwenye kikosi cha wananchi Yanga na kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine ambako anaona yeye inakwenda kumfaa. Hili ni gazeti Mwana Sports. Na kamata gazeti la Sports Extra lenyewe linaanza kwa kusema ya kwamba mshahara wa Sawadogo unawalipa Feitoto watatu na chenji inabaki. Unaambiwa ya kwamba Sawadogo anachukua mshahara mkubwa kuliko Feitoto mara tatu zaidi pamoja na chenji inabaki. Hili ni gazeti la Sports Extra. Lakini Mayele ameshindikana, apiga bao la 15 akiizamisha Ihefu FC. Musonda akabidhiwa jezi nambari 25 ndani ya kikosi cha Yanga. Hawa ni Yanga ambao hapo siku ya jana wameweza kupata ushindi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ihefu FC, mchezo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni Fiston Kalala Mayele ambaye ameipa ushindi timu ya wananchi Yanga. Lakini hapa kuna habari nyingine ambayo inasema mziki umetimia, Simba na Yanga za suka vikosi vipya vya kimataifa, Azam nao balaa zito kwelikweli. Tunashuhudia hapa kuna vikosi vya timu zote tatu, kuna kikosi cha Yanga, cha Simba pamoja na Azam FC, huku safu ya ushambuliaji ya wananchi Yanga ikiongozwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele, lakini Simba wakiongozwa na Moses Phiri pamoja na Baleke. Hili ni gazeti la Sports Extra. Lakini gazeti la Nipashe nasema dirisha la usajili ligi kuu la fungwa rasmi kabisa. Lakini pia kuna habari nasema bao la Mayele la ichapa Ihefu FC 1-0, lakini Azam FC ya ilarua Prison 3-0 ndani ya uwanja wa Chamazi. Lakini Mbeya City wajinasibu kujipanga kuumana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Yanga yaizamisha Ihefu FC, yalipiza kisasi kwa kuwapiga 1-0 kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba yaongeza mshambuliaji kutoka Malindi FC ya Zanzibar. Hili ni gazeti la Wamachinga Sport. Lakini gazeti Habari Leo lenyewe linasema Simba na Yanga za sajili 7 wapya, lakini Yanga yalipiza kisasi Kwa Ihefu FC. Hiyo ni habari kubwa ambayo imeweza kutawala kwenye kila gazeti hii siku ya leo. Na kwa kufikia hapo basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari hizi za michezo pamoja na burudani kutokea kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni siku nzuri, siku ya Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi wa kwanza 2023. Nasema endelea kusalia nasi Swahili Sports kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Basi hakikisha una subscribe channel hii ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.